Na ulisema kwamba uliondoka bila kutuaga, tuji-include na sisi, si ndio? What happened exactly? Kwa kifupi sana. You can make a long story short, cause comment ulizokuwa ukizipitia, hata watu walivyokuwa wakijaribu kuguess pia walikuwa wanataja jina lako, lakini pia wengine walikuwa wanaona pengine anaweza sio yeye kwa sababu labda hizi mishe za utangazaji kishaachana nazo, ameamua kufanya vitu zake tu mwenyewe.
Short, yeah.
Though watu wanakumbuka kile ambacho umekifanya kwenye industry. What happened? Kwa nini tu like uliamua kuquit all of the sudden?
Yeah, okay, I didn't quit kwa sababu ninge quit nisingekuwa hapa.
Mhm. Oh yeah.
I took a break. I just decided to take a break. More of easy details huwa ziko more personal and sipendagi kuziaddress vitu vyangu personal. Sema tu kuna muda unapitia vitu kwenye maisha and unaona kabisa kuliko viniharibie sehemu muhimu ambayo ni career yangu. Let me take a break. Let me pause kidogo.
Mhm.
Alafu niji reset. And then when I get back, tunaanza upya.
Oh yeah. Oh yeah.
Uwaga anasema it's not a crime to take a break. It's not a
Mhm.
Very true.
crime kurudi nyuma na kuangalia wapi ulikosea
Na kuanza upya.
Yes.
ili kuweza kurudi upya na nguvu mpya.
Mhm. Oh yeah.
Amazing.
Pia unapata muda wa kuwa more creative, wa kuisoma industry ukiwa kwa nje na kuangalia like how you asked kwamba uliona kitu gani ambacho kina miss.
Yes. Mhm. Mhm. Yeah.
Unaangalia kwamba okay, watu wanataka nini, wapi nilikuwa naenda tofauti, wapi nifanye.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unatizama pia watu wengine ambao mpo wote kwenye same industry wanafanya nini, wanawezaje au walioweza wamewezaje, wamefikaje pale.
Wanafanya nini ya?
Opportunities ziko wapi?
Of course.
The Switch.